La takunu muallimina kathirina ya ikhwati alimuna annana naakhudhu dainunatan a'dham. Waraka wa Yakobo sura ya 3 aya yake ya kwanza, pana maneno hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa kunipa pumzi bure, silipie bili. Napoanza somo hili sehemu ya kwanza kuzungumzia sababu za Uislamu kuenea, naomba nipe pumzi, niondolee kiburi, maringo, majivuno, nisionekane kabisa, na nisinene kwa ajili ya kutaka sifa, nikuinue wewe na nizungumze ukweli, nisichanganye uongo na ukweli, nkasifiwa na watu na mimi kwako nkapata hasara. Jina lako litukuzwe, nibariki mimi, bariki wewe mtizamaji, bariki kila anayependa mafundisho ambayo hayana kasumba. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mtazamaji, hii ni Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Inakupakulia vitu vya hakika. Kundi hili la Hizbul Masihi halina kasumba ya matusi, kejeli, kubuni. Tunafata vitabu, tunavikagua inavyotakikana kwa wacha Mungu. Sasa mimi nakukaribisha katika sehemu ya kwanza ya kuzungumzia sababu za Uislamu kuenea. Kwa wale ambao wananifuatilia sana, kusema kweli mimi sina kasumba ya matusi na wala sina kasumba ya kejeli. Na kabla sijalitoa andiko ama aya ama kifungo chochote kutoka katika kitabu chochote kile, lazima nikifanyie research kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu aliye hai. Na nitagawa masomo hayo. Pengine ningeanzia pale historia ya Mtume Muhammad, lakini nimeona kwamba niagawe hili fundisho liwe kivyake, sababu ya Uislamu kuenea, na lile fundisho la historia ya Muhammad liwe kivyake. Ndivyo inavyotakikana. Kwa hivyo ukitaka kufuatilia historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanavyomswalia wenyewe, maana hiyo sallallahu alaihi wasallam pia nitaifafanua vizuri tu, basi nifuatilie katika YouTube chaneli hii ya Hizbul Masihi, The Gospel of Jesus to the Muslims. Utapata vitu vizuri mpakuo wa hakika, na sio kwamba najisifia, lakini kama unataka masomo ama ukitaka ushabiki, tafadhali ushabiki wa maneno kurushiana, hii Hizbul Masihi haikufai kabisa. Hii inafaa watu ambao wametulia, wanataka kujua what's going on, what's going on, hapo utapata. Lakini ukitaka ushabiki nini, tafadhali sina hiyo. Ibn Said kama anavyojulikana, ex imam, namtumikia Yesu Kristo aliye hai. Tuambatane. Lakini fafanua aya hii ya Yakobo inasema la takunu muallimina kathirina ya ikhwati. Yakobo anatoa tahadhari kwanza kubwa, aya hii naipenda. Msiwe, enye ndugu zangu, msiwe walimu wengi, alimina annana naakhudhu dainunatan a'zam, mkijua kwamba tutachukua hukumu, tutaadhibiwa adhabu kubwa. Sasa kilugha Yakobo anasema walimu wawe ni wachache kilugha, lakini kimaana Yakobo anachosema tusijifanye kuwa wajuaji wengi. Yani wewe unajua, huyu anajua, huyu anajua, na kila anayejua hayuko tayari kukosolewa. Ukimkosoa shaharibu. Ndio Yakobo anasema ukijifanya kuwa mjuaji, jua kuna adhabu kubwa. Maana lazima usome lugha, uelewe lugha, maana na lugha. Sasa kilugha haifai tuwe walimu wengi, kimaana inafaa tusijifanye kuwa walimu wengi. Tuwe walimu wa kufikisha ujumbe wa Yesu Kristo, lakini tusijifanye kuwa wajuaji na tukubali kukosolewa. Ndio Yakobo anawakosoa wenzake, msijifanye kuwa wajuaji wengi. Naingia kwenye somo. Sehemu ya kwanza, watu wametatizika sana. Nazungumzia Wakristo na kwa wasiokuwa Wakristo, kwa sababu Mtume Muhammad, mimi nitamuita mtume kwa sababu nasema sina kasumba. 2.2 billion wanaita mtume, si wangu, simwamini. Kwa nini simuite mtume kama wao? Wanaita nimbandike jina?
ambalo wale wenye kumwamini hawana. Hiyo ndo kasumba, kwa sababu ndani ya Biblia pia kuna aya ndani ambazo kuna wale ambao si mtume ama si manabii, lakini Mungu amewaita manabii. Kwa hivyo nikisema ni mtume, kama huna kasumba utanielewa, ukiwa na kasumba hutanielewa. Alizaliwa mwaka wa 700, 571 AD, sio 570 kama walivyozoea kiufasaha, 571 AD. Muhammad huyu aliukuta Ukristo upo. Hii ni sehemu ya kwanza. Tukihesabu maana yake unaelewa neno ya AD, maana nyewe wazungu mnayefahamu. Alipozaliwa aliukuta Ukristo upo, akakuwa. Sitaki kuingia katika historia sana, na kupa tu leakage kidogo tu, kidokezo kidogo, uelewe sababu za Uislamu kukua kwa haraka. Maana katika historia ya Mtume Muhammad ndo naelezea kwa ufasaha taratibu, kipengele baada ya kipengele, ndipo utakuja jua makosa ni ya nani. Sasa katika sehemu hii ya kwanza na mwendelezo mzima, naomba wewe msikilizaji, kama wewe unaisikiza mkanda huu ni Mkristo, si Mkristo, ni Muislamu, kisha utakuja kunambia wa kulaumiwa ni nani? Yaani sababu ya Uislamu kukua kwa haraka na kuenea, wa kulaumiwa ni nani? Ni Muislamu, Waislamu, ni Muhammad ama ni Wakristo? Muhammad alizaliwa akaukuta Ukristo upo. Haijalishi ulikuwa Ukristo aina gani, sampuli gani ulikuwepo. Akakuwa anauona. 610 AD akasema ana Rasulullah, mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa na Allah. Hapo ndio naanzia na kitabu ambacho nitakinukuu sana ni kitabu hiki. Kitabu hiki ukikiangalia kinasema sababu za Uislamu kuenea. Unajua hii mitambo unaweza ukiona pengine kiko upside down, lakini kiko sawa, kwamba sababu za Uislamu kuenea kwa haraka. Sababu ni nini? Muhammad akatangaza ni mtume. Watu jamaa zake walimuona ni kana kwamba anafanya mzaha. Narudia, Ukristo upo, wapagani wapo, na dini zote za ushenzi zipo, na dini ya Kiyahudi ilikuwepo. Muhammad akaanza yeye kuwa ndiye mtume na akaanza yeye kuwa Muislamu, na mke wake akamfuata, na mtoto ambaye alikuwa anamlea kijana mzuri tu anaitwa Ali ibn Abi Talib akamfuata, Waislamu watatu. Hiyo ni 610 Desemba vile. Baada ya hapo, mmoja baada ya mwingine, Muhammad wakamkubali. Muhammad wakamkubali, wakasema huyo, yani maana yake akiamini huyu naye analeta rafiki yake. Baada ya miaka mitatu Uislamu ukaanza kuwa na harufu ya kunukia, manake nasikika katika mji wa Maka alikozaliwa. Sitaki kwenda katika historia hiyo, ifuate katika mafundisho yangu ya historia ya Mtume Muhammad, kwa sababu kiusomi haifai kuchanganya mada. Watu wakashtuka, huyo bwana kaanza peke yake, mbona yuwatambaa? Baadaye wale jamaa zake wakaona hapana machezo hapa, huyo jamaa anakuja vibaya. Nataka sasa nikamate sababu za Uislamu kuenea. Muhammad amekuja, wamemuona, ameanzisha dini ya Kiislamu. Ukristo upo, Uislamu upo, upagani upo, Ukristo upo, Uyahudi upo, sasa Uislamu pia upo. Wala ambao Walilichukulia jambo lake kuwa ni mzaha mzaha, wakagutuka, wakaona tukimwacha huyu anakuja vibaya, tufanye nini? Wakaanza mikakati. Mikakati hiyo sasa ilianza kumzuia Mtume Muhammad. Sikiliza kwa makini, naweka kama utangulizi sehemu hii ya kwanza. Mwaka wa 613, 613 na 615 AD, Uislamu kaanza kuonekana unakuja kwa kasi. Wale jamaa zake waliokuwa karibu na yeye, maana walimkataa wengi sana, ni wachache walimkubali. Wakaona hapa lazima tuanzishe mbinu ya kuzuia Uislamu. Sasa sababu ya kuzungumzia somo hili, wengi wamelizungumzia katika mifumo mbalimbali. Wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Kuna wale walikamata tu somo moja wakalipeleka upande moja, Uislamu unaenezwa kwa upanga. Na mimi narudia, hilo lilikuwepo la Uislamu kuenezwa kwa upanga, lilikuwepo kwa kipindi fulani, kipindi kifupi na kikaisha. Sasa ukitaka kujua Uislamu, sababu ya Uislamu kuenea, nifuatilie. Kama huna kasumba utanielewa. Sasa 613 AD na 615 AD wale wakasema no, tuzuie. Sasa miongoni mwa silaha walizozitumia kuzuia Uislamu kuenea, ndo nataka uzifuatilie. Kisha wewe unambie hizo silaha walikuwa sahihi kuzitumia ama zilichangia Uislamu kuenea? Na kama zilichangia, je, sisi twazitumia ama tumeachana nazo? Waliunda vikundi wakaona no, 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 Muhammad anakuja vibaya. Mikakati ya kwanza iliwekwa kuzuia Uislamu usienee, maana waliona unaenea kwa haraka. Nazungumza na msomi ambaye hata kama hakwenda shuleni ni msomi, maana kuna roho wa Mungu ambaye anamuongoza. Jambo la kwanza waliweka mikakati ambayo ya kuzuia Uislamu kuenea. Hiyo ni 613 AD na 615 AD. Wakaweka mikakati kuzuia Uislamu usienee. Mkakati wa kwanza ilikuwaje? Kumtukana. Silaha ya kwanza ya kuzuia Uislamu usienee. Hapo ni kipindi cha miaka 3 na miaka 5. Muhammad amekuja kwa nguvu. Narudia, dini za ushenze ushenze zipo, Uislamu ushaingia ndani, yani ushakuja, Ukristo upo, Uyahudi upo. Wakaanza silaha ya kwanza, wakaona ya kumaliza Uislamu, kumtukana sana Muhammad, kila aina ya matusi na madharau mengi sana. Silaha ya kwanza, kumtukana sana, sio kumtukana tu sana Muhammad, kila aina ya matusi na madharau mengi sana. Silaha ya pili ya kuzuia Uislamu miaka hiyo, kumtungia uongo wa kila aina. Naomba nifuatilie kwa nini Uislamu unaenea. Ya kwanza umeikamata vizuri, kumtukana sana Muhammad, kila aina ya matusi na madharau mengi sana. Ya pili, kumtungia uongo wa kila aina. Ya tatu, kuwakataza watu wasitangamane naye ama na yeye. Ya tatu, msitangamane na Muhammad, msitangamane na Waislamu, msifanye hivi au watu wako hivi. Silaha ya nne, kuwatesa wale waliomwamini Muhammad na kujiunga na Uislamu, kila aina ya mateso makubwa na zaidi kuwaua baadhi yao. Mtazamaji na msikilizaji wangu, upo? Hizi silaha nne hizi zilitumika kuzuia Uislamu. Mtukane Muhammad, mtungie uongo, mkataze watu wasikae na yeye, madharau ya kila aina. Lakini kwa bahati mbaya hizi silaha hazikuweza kuzaa matunda.
wala hazikufaulu kabisa, bali Uislamu ulikuwa unazidi kuenea. Wakati huo, narudia, Muhammad hana hata kisu cha kumkata mtu. Kama hutanifuatilia utakosa kunielewa. Ile kasumba unayosikia Uislamu ulienezwa kwa upanga tu, naweka tu ndio nielewe. Nataka sasa ikague silaha wanazotumia hawa wapagani hawa wa Maka, maana hawa waliotumia hizi silaha hawakuwa Wakristo, hawakuwa Wayahudi. Kumtukana Muhammad, kumtungia uongo, kuwakataza watu kutangamana naye, kuwatesa wale waliamini. Si kama unanielewa? Silaha hazikufanya kazi. Kwa nini hizi silaha hazikufanya kazi? Silaha hizi ambazo walitumia wapagani kuzuia Uislamu, leo hii wewe mtizamaji, hiyo zinatumika na watu wanaojiita walimu wa kuwafikia Waislamu, ama hazitumiki? Ukinipa jibu unaweza ukapata miongoni mwa zawadi ya vitabu ambavyo nimeandika. Kile kitabu utakachopenda wewe. Kila atakayetoa jibu sahihi nitampa zawadi ya kitabu ambacho anataka kwa miongoni mwa vile vitabu ambavyo nimeandika. Silaha zilizotumiwa na wapagani kuuzuia Uislamu. Maana sitaki kuendelea zaidi mpaka uelewe pointi yangu. Zinatumika ama hazitumiki? Na kama umezisahau na kurudisha nyuma kidogo, kumtukana sana Muhammad, kila aina ya matusi na madharau mengi sana, kumtungia uongo wa kila aina, kuwakataza watu wasitangamane naye, kuwatesa wale waliomwamini Muhammad na kujiunga na Uislamu, kila aina ya mateso makubwa, na zaidi kuwaua baadhi yao. Hizi silaha zinatumika hazitumiki? Au walimu ambao wanawafikia Waislamu washawahi kusikia wakitumia baadhi ya hizi silaha? Sasa jiulize swali, waliotumia hizi silaha wako Wakristo au Wayahudi? Walikuwa ni wapagani. Ikiwa leo mtu atatumia moja katika hizi silaha kuzuia Uislamu, nataka nikwambie huyo si mwalimu wa kufikia Waislamu, ni mwalimu wa kutafuta ushabiki. Napenda sana kuwa wazi. Kwa nini? Nikimalizia mkanda huu ama kipengele sehemu hii ya pili, kwa nini silaha hazikufanya kazi? Tunajiuliza swali, je, Ukristo unatufundisha kutukana mtu yoyote yule? Tukiiga silaha walizotumia wale mapagani, Ukristo na unajifanya wewe ni Mkristo, sikiliza vizuri, na hizo silaha hazikusaidia chochote. Je, Ukristo unaturuhusu kutukana mtu? Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 12 aya ya 14, pana maneno yanasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, watu wote, Waislamu, Baniani, watu wote, na huo utakatifu. Maana kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote ni sehemu ya kibwagizo cha utakatifu, ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Usipokuwa wewe ni mtu mwenye kutafuta kuwa na bidii na watu wote, na wewe ni mwalimu, na ama wewe pia umeingia katika ushabiki, huo utakatifu hamna, na ukatumia silaha zile walizotumia wapagani, ina maana wewe ni mwalimu wa wapagani ama ni mwanafunzi wa wapagani. B, je, tunakubaliwa kumtungia mtu uongo? Maana Muhammad katungia uongo. Zaburi, kitabu ni cha Zaburi, kinasema sura ya 5 aya yake ya 6, utawaharibu wasemao uongo, Bwana humuzira muuaji na mwenye hila. Ukisema uongo, Mungu anakuharibu, anaharibu kazi yako. Mungu anakuzila, maana ya kuzila, Mungu anakutenga, hakutaki. Nikifikia hapo sehemu ya kwanza, kisha nifuatilie, utanielewa. Kwa hivyo karibu sana katika mkanda huu ambao ni mwendelezo Na kitabu hiki kama unaweza ukawa nacho kitakupatia kuelewa zaidi. Ondoka katika kasumba, nifuatilie vizuri, ubainishe. Tumeona silaha walizotumia, tushaanza kuzikagua kwamba silaha ya kwanza Waebrania imekataa, silaha ya pili Zaburi imekataa. Sasa wewe mtizamaji utumie akili isiyokuwa na kasumba, ndio utakuja jua kwa nini Uislamu unatambaa, unenea na Ukristo. Tusidanganyane, tusidanganyane. Ukristo unabaki katika zua zua. Na Mungu akubariki sana. Share na mwenzako, like page hii, utapata mafundisho mengi tu. Sina ujuzi, mimi si msomi, namtegemea Mungu aliye hai. Tukutane sehemu ya pili, na Mungu aliye hai anibariki, akubariki na kufungua akili zako. Utoke kwenye kasumba, uingie katika mafundisho ya Biblia.